Waliosimama mbele zako wakakutukuza. Ile wakati huu sasa ni wakati mwingine tuko na kipindi cha neno lako. Nakusihi Bwana sasa utuonekanie, lijilie kanisa lako, wajilie watu wako Bwana. Tuma wako niko katika madhabahu yako Bwana wangu, nitumie kwa lile kusudi ambalo umekusudia juu ya watu wako katika ibada ya asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba yote nikiamini, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Weza kumpigia Bwana makofi mengi ya shukrani. Pigie Bwana makofi mengi ya shukrani. Pigie tena Bwana Yesu makofi mengi. Nasema mpigie Bwana makofi yale anayostahili. Amen. Sasa nikualike kwenye kipindi cha neno la Mungu. Kila uliyekuja kwenye ibada hii, mpe sasa nafasi Mungu ya kukuhudumia. Haleluya. Na ujumbe ambao napenda kuhubiri asubuhi ya leo, kichwa cha somo, tambua kusudi la Mungu kukuweka duniani. Tambua kusudi la Mungu la kukuweka duniani ndiyo kichwa cha somo kwenye ibada ya siku ya leo. Tambua kusudi la Mungu la kukuweka duniani. Haleluya. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Isaya sura ile ya 43 na ule mstari wa 7. Katika Biblia yako kitabu cha nabii Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 7.
Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 7, maandiko yanasema, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Walete vipofu.
Mstari moja tu. Rudia tena mstari wa 1, mstari wa 7 tu.
Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mimba yako haikuharibika. Mungu aliweka ulinzi ungali tumboni mwa mama yako. Wakati wa kuzaliwa kwako, ndio maana ukufa wakati wa kuzaliwa. Mungu aliweka ulinzi wakati wa kuzaliwa kwako. Ndio maana kuna watu wakati wa kuzaliwa walikufa, lakini wewe ukufa. Kwa nini ukufa? Ni kwa sababu ya lile kusudi la Mungu alilonalo juu yako. Lazima utafakari vitu kama hivyo. Unajua, ukitaka ufike mahali pa kuelewa kusudi la Mungu la kukuweka duniani au kukuleta duniani, lazima uanze kutafakari mbali tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Ukianza kutafakari mbali namna hiyo, utakuja uelewe kwamba liko kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Liko kusudi la Mungu la kukuweka hapa duniani. Kwa hiyo kuna watoto wakati wanazaliwa walikufa, lakini wewe ukufa. Haleluya. Wakati unazaliwa ukufa. Kwa nini ukufa? Mungu aliweka ulinzi kwa kusudi ambalo alikuwa nalo juu yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watoto wengi wamekufa kwenye zile hatari za uchanga, Visima, wengine kwenye mashimo, wengine kwenye maji, wengine kwenye moto na kadhalika, wakati wa uchanga wao, lakini Bwana aliweka ulinzi kwako. Kwa lazima utafakari haya. Ukianza kutafakari hayo vizuri, utaelewa kwamba liko kusudi la Mungu la kukuleta hapa duniani. Kwa hukujileta mwenyewe, ila Mungu ndiye aliyekuleta. Ndio maana wakati fulani lazima pia utafakari. Kuna watu wakati wanazaliwa wakajikuta tu kwamba ubongo wao haufanyi kazi, lakini wewe Mungu aliweka ulinzi kwenye ubongo wako. Ndio maana ubongo wako unafanya kazi mpaka leo. Mungu aliweka ulinzi kwenye ubongo kwa sababu ana kusudi na wewe chini ya jua.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unaona watu duniani, kuna watu wamezaliwa wana utindio wa ubongo, wamejikuta wako hivyo, hawakuomba wawe hivyo, wala wazazi wao hawakuomba wawe hivyo, na wao wenyewe hawakuomba wawe hivyo, lakini wakajikuta wako hivyo, kwamba na utindio wa ubongo, hawawezi kuwaza chochote, hawawezi kufikiri chochote, hawawezi kupanga chochote, hawawezi kuomba lolote, hawawezi kwa sababu ubongo wao hauko sawasawa, na hawakuomba wazaliwe hivyo, wakajikuta wako hivyo, lakini wewe Mungu aliweka ulinzi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unajua kuna vitu lazima ufikiri, kuna vitu ukifikiri utajua niko duniani kwa kusudi la Mungu, kwamba niko duniani kwa mpango wa Mungu, niko duniani kwa.
Amina.
Usipofikiri hayo, hata tu kufikiri kwamba hivi, kwa nini mimi niko hivyo? Haleluya.
Amina.
Kwa nini Mungu ameniweka nina akili nzuri, akili yangu inafanya kazi, akili yangu ina survive vizuri. Kwa kusudi gani Mungu ameniweka hivyo? Kwa nini? Ujue Mungu ana kusudi.
Amina.
Anasema mstari ambao tumesoma kwamba Mungu anazungumza juu ya mwanadamu kwamba nilikuumba kwa utukufu wangu.
Amina.
Haleluya. Ili neno kwenye maisha yako ulikumbuke siku zote.
Amina.
Mungu anasema nilikuumba kwa utukufu wangu.
Amina.
Kwa nini alikuumba kwa utukufu wake? Alikuumba kwa utukufu wake kwa sababu ana kazi na wewe hapa duniani.
Amina.
Ana kusudi na wewe hapa duniani.
Amina.
Ndio maana anasema alikuumba kwa utukufu wake. Kumbuka, ukiona mtu anatengeneza kitu vizuri, anatengeneza kitu kwa ustadi mzuri, ujue ana kazi na hicho kitu.
Amina.
Ndio maana akitengeneza kwa umakini, anatengeneza kwa ustadi, anatengeneza kwa uzuri. Kwa nini? Kwa sababu ukimuuliza atakwambia nakitengeneza kitu hiki kwa namna hii kwa sababu na kazi nacho.
Amina.
Kitu chochote ambacho mtu hana kazi nacho huwa anaweza kukitengeneza ovyo ovyo tu, kwa sababu hana kazi. Kwa Mungu anaposema nilikuumba kwa utukufu wangu, manake alikuumba kwa uzuri na kwa utukufu wake, kwa sababu ana kazi na wewe.
Amina.
Kama asingekuwa na kazi na wewe hapa duniani, asingekuumba kwa utukufu wake.
Amina.
Alikuumba kwa uzuri, alikuumba kwa utukufu wake, ni kwa sababu ana Amekulinda ungali tumboni mwa mama yako, amekulinda wakati wa kuzaliwa kwako, amekulinda wakati wa utoto wako, amekulinda mpaka leo. Ni kwa sababu ana kusudi na wewe, ana kazi na wewe hapa duniani.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Oh, haleluya.
Amina.
Sasa kuna watu wanafikiri tofauti kwamba labda Mungu alileta duniani ili niishie tu kufanya biashara. Kuna watu wanafikiri Mungu alileta duniani ili tu niishie kulima mashamba na kupanda mashamba. Kuna watu wanafikiri Mungu alileta duniani ili tu niishie kusoma elimu dunia peke yake. Kuna watu wanafikiri labda Mungu alileta duniani ili ya kwamba niishie kujenga majumba peke yake. Kuna watu wanafikiri Mungu alileta duniani ili niishie kuzaa watoto. Zaidi mkaongezeke. Kwa kuna watu wanafikiri hiyo kazi peke yake ndiyo Mungu aliwaletea duniani. Zaidi mkaongezeke. Kwa kuna watu uwepo wao duniani wanatafsiri tofauti. Haleluya! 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 Mungu hakukuleta duniani ili uishie tu kufanya biashara na kupanua miradi ya biashara katika dunia hii. Mungu hakukuleta duniani ili tu uishie kupanua, kuweka makampuni na kupanua makampuni ndani ya nchi na nje ya nchi. Hakukuitia hilo peke yake duniani. Mungu hakukuitia duniani ili kwamba uishie kulima na kupanua maeka na maeka ya shamba. Hakukuitia duniani hilo peke yake. Haleluya! Mungu hakukuitia duniani ili uishie kusoma elimu dunia peke yake. Hakukuitia tu kwa ajili ya hilo peke yake, kwamba uishie kutafuta elimu dunia peke yake. Hakukuitia hilo peke yake duniani. Hakukuweka duniani kwa ajili ya hilo peke yake. Sawa sawa. Hakukuleta duniani ili uishie kuwa kiongozi wa dunia peke yake. Hakukuletea hilo peke yake. Hakukuleta ili uishie kuzaa watoto duniani peke yake. Hakukuletea hilo peke yake. Liko zaidi ya hilo unalofanya. Haleluya! Nielewe vizuri ninaposema hakukuletea biashara peke yake. Sijakwambia biashara ni mbaya. Ninaposema hakukuletea uishie kulima na kupanua mashamba maeka na maeka duniani, sijakwambia kulima ni kubaya. Ninaposema Mungu hakukuleta duniani uishie kujenga majumba kila mahali na kila mkoa, hakukuletea hilo peke yake. Sijakwambia kujenga nyumba ni vibaya. Ninapokwambia Mungu hakukuleta duniani ili uishie kuzaa watoto, sijakwambia kuzaa watoto ni vibaya, ila nataka ujue ya kwamba liko jambo zaidi ya hilo. Pigie Bwana makofi kama unaelewa. Pigie Bwana makofi kama unaelewa. Pigie Bwana makofi kama unaelewa. Haleluya. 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 Ufungue ufahamu wako uelewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Liko jambo zaidi ya hilo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbukumbu la Torati sura 8. Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 11 mpaka wa 14. Kumbukumbu la Torati sura
ya 8 mstari wa 11 mpaka wa 14. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru. Umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Sasa unaona huu ni wakati ambao Musa kwa kutumiwa na Mungu aliwatoa wana wa Israeli Misri. Wakiwa njiani wanaelekea Kanaani, kuna tahadhari wanapewa. Hii tahadhari inawataka wajue kwa nini wapo duniani, kwa nini wametolewa Misri na kwa nini wapo duniani. Haleluya. Haleluya. Anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nikuagizazo na ninazokuamuru leo. Anasema jihadhari, ni tahadhari hiyo kwamba usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Sasa ukiendelea kusoma pale, kuna vitu anazungumza pale ambapo watu wengi katika dunia hii wanaishia kushughulika na hivyo peke yake, wanadhani ndivyo walivyoitiwa na Mungu peke yake hivyo. Pale mstari unaoendelea pale wa 12 anasema, angalia, utakapokuwa umekula na kushiba. Yaani maana yake hapo hali ya uchumi haijapo. Unakula na kufanya nini? Hii dunia sio wote wanakula na kushiba. Kuna wengine wanakula ila hawashibi. Juzi Zanzibar hapo mwanaume mmoja ameua mke wake kwa ajili ya chakula. Yaani kilipikwa chakula kikaletwa mezani. Sasa mkuu wa kaya huyo baba akachukua chakula kingi kujiwekelea kwenye sahani. Mama anasema, baba, unachukuaje chakula kingi namna hii, watoto watakula nini? Kitendo cha baba kukatazwa, akachukua mti akamua mke wake. Chakula. Chakula. Kizungumzia chakula sio jambo dogo. Chakula. Ndio maana hata Biblia imezungumza kwamba utakapokuwa umekula na kushiba, sio tu kula. Kuna watu wanakula hawashibi. Kama unapitia kipindi hicho, jipe moyo mkuu. Saa ya kula na kushiba inakuwa mbele yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo mke ameuawa pale sasa kwa sababu mama anamwambia unachukuaje chakula kingi? Tunajua kuna baba hawajali watoto. Na mwenye uchungu siku zote ni baba, ni mama juu ya watoto. Ndio maana wamama lazima mpambane kweli kweli. Wababa hali ikiwa mbaya, unashangaa amepanda ungo. Ndio maana mama lazima mshikane mashati na baba kuhakikisha kwamba chakula kipo ndani. Baba wanaweza kanitupia mawe. Huo ndio ukweli, kwa sababu chakula kisipokuwepo, baba anaweza kuondoka kwamba ngoja Lakini mazingira yanabakije? Sasa anasema utakapokuwa umekula na kushiba, anasema na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Sio tu kujenga nyumba. Unajua kuna kujenga nyumba na kuna kujenga nyumba nzuri, ni vitu viwili tofauti.